Toka nchi hii imepata uhuru, toka taifa hili limepata uhuru, tumecheza filamu zote, hatujawahi kuongelewa duniani. Duniani Amerika, duniani Amerika, hatukuwahi kuambiwa hata kuna tasnia ya filamu Tanzania. Katika Afrika, Ghana wametamkwa Marekani, Nigeria wametamkwa Marekani, Tanzania huyu mama ndio katutamka juzi, katusema. Na bahati mbaya ameenda katika nchi kama ndani ya mule ndani, kaenda katika majimbo kama matatu. Kaenda New York, mimi pale napajua vizuri sana. Sasa pale New York pale kaenda Washington DC, pale New York pale ndio hapo akina Rambo, ndio kwenye connection ya sinema. Mama kaupiga pale, katutaja zile. Toka tumepata uhuru hatujawahi kutajwa hivyo. Mama kasema, jamani na wanangu, industry ya filamu Tanzania ni kubwa, njoeni. Na bahati mbaya habari nilizonazo kuna makampuni kama manne tayari yako njiani, mpaka sasa hivi sijui wamefika wapi, wako angani. Wako angani, sijajua wamefika wapi, mawasiliano kidogo. Wako angani, wanakuja hapa Tanzania kuinvest kwenye filamu. Mungu atupe nini? Ya nini? Ya nini sie? Ya nini tusimshukuru huyu mama? Ya nini? Ya nini tusimshukuru Samia eti? Ya nini mwenzangu? Kwa hiyo kiukweli ni jambo la kumshukuru. Industry hii ndugu zangu imebeba maisha ya watu. Industry hii ni kubwa. Hakuna mcheza filamu anayecheza filamu peke yake, lazima uajiri. Kuna kameramani, wote hao huwaajiri hivi hivi, wanalipwa. Na wakishalipwa hao nao wanaenda kusomesha watoto wao, wanalipa ada za shule na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo industry ya filamu ni moja kati ya industry ambayo inatoa ajira kwa taifa hili. Kitu ambacho kinatoa ajira zaidi ya watu 15, si kitu cha joking. It is not joking, my friend. Don't joke. We don't joke, my friend. Kitu kinatoa ajira, kinalisha watu. Watu wanaishi kwa ajili ya hicho kitu. Mama kakiangalia kwa jicho la kulia na kajibu kwa moyo wake wote. Rais ana kazi nyingi sana. Kwa nini asingeongelea boda boda jamani, kule tuwaletee boda boda za kisasa ziwe zinapaa kuwafikisha watu mapema? Kachungulia kaona na kundi la watu wa industry ya filamu, na hapa Marekani ndio sehemu yake. Lakini mimi nimalizie kwa kusema Royal Tour. Tulikuwa tunafanya mchezo hapa kwenye utalii. Royal Tour imeenda kuitangaza Tanzania kwa njia nyingine. Aliyefanya Royal Tour kwanza tukumtarajia kama anaweza. Unajua kumwambia rais take one. Stand by. Action, rais. Rais umwambie cut. Akikwambia cut na wewe unafanyaje? Lakini Rais Samia kakubali kuitangaza nchi yake, kauweka urais wake pembeni, kawa mzalendo kwenye taifa hili. Nani kama Samia? Nimuombe mwenyekiti wa waigizaji Tanzania. Hili jambo sio la waigizaji wa Dar es Salaam. Hili ni jambo la kushukuru waigizaji wote wa Tanzania hii. Tupo zaidi ya watu milioni 6. Hao ndio tuko katika takwimu kwamba tunajulikana tunacheza nini? Filamu. Kuna wale ambao wana ndoto ya kucheza filamu wako zaidi ya milioni 10. Wana ndoto tu. Na ndio ukweli, wana ndoto tu ya kuwa watu. Kuna mtu ana ndoto ya kuwa chini. Huyo ni mcheza filamu wetu. Lakini mama kayakaribisha makampuni manne haya. Karibuni Tanzania. Na bahati nzuri, tuseme jamani? Sema. Na bahati nzuri sie kama wasanii pamoja na mimi nataka niseme kitu kimoja, tupo pamoja na mama kwa namna moja ama nyingine, lakini ndani ya mioyo yetu tunasema neno moja, asante. Tunaomba sasa, ni muda wa makampuni ya Tanzania, ni muda wa makampuni ya kama mama kafungua upenyo. Jamani, si Unadhaminika.